Ni wakati mwingine tena na muda mwingine tunakutana tena mpenzi msikilizaji kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo, na sasa tupo katika sehemu ya 31 na sehemu ya 32. Sasa mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 30 na sehemu ya 29. Kwa pale mwishoni tulikuwa tumeona pale ambapo Sara alikuwa ametoka na Steve kuelekea sehemu kwa ajili ya kupata vinywaji pamoja na chakula na mazungumzo ya hapa na pale. Na hiyo sehemu ambayo alikuwa amekwenda ndio sehemu hiyo hiyo ambayo alikuwa Mr. Moses, Catherine pamoja na Rose. Sasa pale mwishoni tuliona kwamba Rose aliweza kumuona Sara na alikuwa akihofia kwamba huenda Moses anaweza akamuona Sara na mambo yanaweza akaribika pale. Basi aliweza kudanganya pale kwamba tumbo lilikuwa likimsumbua waweze kuelekea hospitalini. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita. Nini kitaendelea? Karibu sana, naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria, nambari yake ya simu ni 06 20 68 39 36. Kama wewe ulisha kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena na ni msikilizaji mzuri kabisa wa simulizi zetu, ila kwa bahati mbaya ukawa umesahau kusubscribe channel, kwa leo usiache kusubscribe hapo, na wewe ambaye msikilizaji mpya pia usiache kusubscribe ili usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa katika channel ya Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana katika simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Karibu sana. Hii ni sehemu ya 31 na sehemu ya 32. Basi Moses, Rose pamoja na Catherine ndio walikuwa wanakaribia pale nyumbani baada ya kutoka pale katika ile sehemu ya starehe na Rose kuambia kwamba alikuwa akijisikia vibaya. Sasa Rose aliweza kumwambia Moses, "Mme wangu, nahisi kwamba hakuna haja tena ya kuelekea hospitalini. Acha tu, nitakuwa sawa muda si mrefu." Alizungumza Rose, na moyoni mwake alikuwa kidogo na furaha juu ya ile hali ambayo ilikuwa imetokea, kwa sababu alikuwa ameona kabisa kwamba mpango wake wa Moses kutokumuona Sara ulikuwa umeshakamilika. Lakini kiukweli Moses alikuwa amechukia sana baada ya kuambiwa na Rose kwamba hakuna haja tena kuelekea hospitalini. Rose, kiukweli umeniuzi sana kwa siku ya leo. Yaani nimeacha kwenda kazini kwa ajili yako na binti yetu, ila mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Yaani katika siku ambayo nimekereka ni leo. Alizungumza Moses, na wakati wote tayari walishakuwa ndani pale na alikuwa akikaa kwenye sofa. Usijali mme wangu bwana, tutatafuta siku nyingine ili twende kufurahi kwa pamoja kama familia. Rose aliweza kuzungumza, ila kiukweli Moses alikuwa amechukia sana. Si unajua tena, yeye alikuwa ametenga muda kwa ajili ya kutoka na familia yake, na mwisho wa siku ndo kama vile aliweza kutokea mambo kama yale, hata wajakaa muda mrefu. Rose aliweza kumwambia Moses kwamba waweze kuondoka, na wanafika hapo nyumbani. Rose anasema kwamba hali yake sasa ipo vizuri na ataendelea kuwa vizuri zaidi. Kwa upande wa Catherine, yeye alikuwa akiwaza, siamini kama kweli mama anaumwa. Yaani huenda kuna sababu ya kufanya hivi. Ila acha aendelee na mambo yake. Ila wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi tu. Alikuwa akiwaza Catherine. Muda huo Catherine alikuwa ameingia chumbani kwake na alikuwa akikaa kitandani pale.
Masaa alizidi kusogea na hatimaye Catherine alijikuta akipitwa na usingizi. Wakati huo Moses yeye alikuwa akichezea simu yake. Kadri siku zinavyozidi kusogea, ndipo nazidi kuona kwamba uamuzi niliochukua kumuoa Rose nilikosea sana. Hakika Sara anahitaji heshima yake. Yaani ni mwanamke wa pekee sana ambao nimewahi kuwaona. Sara ni mmoja wapo. Alikuwa akizungumza Moses kimoyomoyo na alikuwa akitazama picha ya Sara. Wakati huo Rose yeye alikuwa amelala. Sasa baada ya Moses kukaa muda mrefu pale kitandani, alikuwa akiwaza mambo yake. Alijikuta usingizi nao ukimpitia. Asubuhi na mapema Moses aliweza kuamka na kuanza kujiandaa ili aweze kuelekea kazini. Mke wangu, mimi naelekea kazini, nahisi tutaonana baadaye, alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kutoka. Lakini upande wa Catherine yeye alikuwa ameamka. Mbona leo nimeamka nikiwa mnyonge kiasi hiki? Kwani kuna tatizo gani? Catherine alikuwa akijiuliza huku akijinyoosha baada ya kuamka. Wakati Catherine akiwa anawaza hayo, Rose yeye alitoka chumbani kwake na kuanza kuandaa chai kwa ajili ya asubuhi hiyo. Sasa alipokuwa akiendelea kuandaa chai, simu yake ilikuwa ikiita, na alipokea simu ile na kuanza kuzungumza nayo. Nimeshakwambia kwamba hii kazi naiweza. Ondoa shaka. Usione kwamba nipo kimya ukahisi kwamba nimeshindwa. Kumbuka ukimuona Kobe ameinama, ujue anatunga sheria. Kama niliweza kumuua mke wake wa kwanza, nitashindwaje sasa kufanya hiki? Rose aliweza kuzungumza maneno hayo baada ya simu ambayo alikuwa amepigiwa na Mr. Johnson kuipokea. Sawa, endelea kupambana basi, tukamilishe, maana mimi upande wangu kila kitu kipo sawa, alizungumza Dr. Johnson na kuendelea kumsisitiza Rose kukamilisha kile kitu ambacho alichokuwa amekipanga. Ondoa shaka, kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa, na usiwe na wasiwasi na mimi. Mali za huyu mpuzi tunazichukua zote na anabaki hana hata mia mbovu. Rose aliweza kuzungumza kwa kujiamini sana, na alikuwa akiamini kwamba muda si mrefu kila kitu kinakwenda kwa sawa. Ah, kumbe hii ndio mipango ya Rose. Ana mpango huu, siwezi kukubali. Yaani baba yangu kapatwa na matatizo yasiyofaa kwa ajili yake, alizungumza Catherine maneno hayo baada ya kusikia yale maongezi ya Rose. Taratibu Catherine alianza kurudi nyuma, yani kuelekea chumbani kwake, ili Rose asiweze kutambua kwamba alikuwa amesikia kile kitu ambacho alichokuwa akizungumza na Dr. Johnson. Wewe, unakwenda wapi? Aliuliza Rose baada ya kumwona Catherine akielekea chumbani kwake kwa mwendo wa taratibu. Yaani kama Catherine alikuwa kinyata hivi. Naenda chumbani mama, alizungumza Catherine, na bado alikuwa akipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Hebu sogea hapa haraka sana, alizungumza Rose kwa ukali na kumfanya Catherine aanze kutetemeka. Taratibu alianza kurudi pale alipokuwa amesimama Rose. Mama, kwani kuna tatizo gani? Aliuliza Catherine huku akitazama pembeni. Unajifanya kwamba wewe ni mjanja sana eh? Sasa leo ni siku yako na ole wako ushinde kujibu maswali yangu ambayo nitakuuliza. Jamani mama, kwani kuna tatizo gani nimefanya? Usiniite mama. Mimi sio mama yako, kamfufue mama yako huko makaburini. Mbwa wewe. Aya, piga magoti hapa, Alizungumza Rose na alikuwa akimtazama Catherine kwa hasira. Kiukweli maneno ambayo alikuwa amezungumza Rose yalikuwa yamemuumiza sana Catherine baada ya kuambiwa kwamba akamfufue mama yake. Yaani naweza nikasema kwamba Rose alikuwa na roho mbaya, na mtu akishakuwa na roho mbaya tu, yani sijui kwa nini inashindwa kutoka. Sasa mtu hajakukosea chochote, lakini unajikuta unamchukia tu, na ndivyo Rose alivyokuwa akifanya kwa mtoto Catherine. Aya, futa hayo machozi. Hapa sio kliniki, mwenda wazimu mkubwa wewe. Nijibu kama nitakavyokuuliza. Alizidi kuzungumza Rose kwa hasira. Sawa mama. Aya, umesikia nilichokuwa naongea kwenye simu? Aliuliza Rose na kumtazama Catherine kwa hasira, huku akiwa amekunja sura yake kama mtu ambaye alikuwa ameramba ndimu hivi. Hapana mama, sijasikia chochote, maana sikuja jikoni, nilikuwa nimetoka zangu bafuni. Alijibu Catherine huku akijaribu kushusha hofu ambayo alikuwa nayo. Usinifanye mimi mjinga. Usinifanye mimi mjinga, eh? Nitakukata vidole vya mikono na miguu sasa hivi ili ujue kwamba mimi sitanii. Rose aliendelea kumtisha pale Catherine. Lakini Catherine yeye aliendelea na msimamo wake kwamba alikuwa hajasikia chochote kile. Sasa baada ya Catherine kutoa jibu hilo, alijikuta akipigwa kofi zito sana usoni mwake na kumfanya aweze kuanguka chini na kuanza kuugulia maumivu. Unahisi niko hapa natania, eh? Hebu jibu ukweli. Ukiendelea kunidanganya nitakuumiza na utajuta kunifahamu, mpumbavu mkubwa wewe. Alizidi kuongea Rose kwa ukali, na jambo ambalo liliendelea kumpa hofu Catherine. Mama, kweli mimi sijasikia chochote, alizungumza Catherine na alikuwa akitokwa na machozi. Sasa baada ya jibu hilo, Rose alianza kumpiga tena Catherine. Alikuwa akimpiga na alikuwa akimuuliza kama alikuwa amesikia yale mazungumzo ambayo alikuwa amezungumza na Dr. Johnson. Ila Catherine yeye aliendelea kushikilia msimamo wake wa kudai kwamba hajasikia chochote. Rose aliendelea kumpiga Catherine na Catherine yeye aliendelea kujibu vile vile. Kumbe wewe ni gaidi, eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Alizungumza Rose maneno hayo baada ya kumpiga Catherine kwa muda mrefu sana. Hivyo aliweza kumsukuma pembeni Catherine na kuelekea jikoni. Nikiendelea kukaa hapa, nahisi nitakufa. Alijikuta akizungumza peke yake Catherine baada ya Rose kuelekea jikoni. Baada ya kuwaza hivyo, Catherine aliweza kutoka nje haraka sana kabla ya Rose hajarudi pale ndani. Kwa upande wa Sara kule, yeye alikuwa na Rakma na walikuwa akizungumza mawili matatu. Mama Justin, hapa tumbo linanisumbua sana. Naomba unisaidie basi twende hospitali kwa pamoja. Alizungumza Rakma na muda huo alikuwa na Sara. Pole sana rafiki yangu. Kajiandae basi tuweze kuondoka. Sara alizungumza na baada ya hapo Rakma alikwenda kujiandaa na walianza safari ya kuelekea hospitalini ili Rakma aweze kupima na kujua sababu gani ambayo ilikuwa inasababisha tumbo lake kuweza kumuuma sana. Sasa baada ya kutembea kwa muda mrefu sana, walifanikiwa kufika pale hospitali. Hivyo Rakma aliweza kumuona daktari na kufanyiwa vipimo pale. Wakati huo Sara yeye alikuwa nje na alikuwa na mwanaye ambaye ni Justin. Ile siku ile nilimwona Sara pale hospitalini, ila nilikuwa sikumbuki. Hebu ngoja niende huko, naweza nikamuona tena, na nikimuona sitarudi tena nyumbani. Alizungumza Catherine na alikuwa amepata wazo hilo la kuelekea pale hospitalini ambapo alikuwa amemwona Sara kipindi kile alipokuwa amekwenda na baba yake.
Catherine, Catherine, wewe mbwa, unajifanya mjanja sana eh? Nitakukomesha, njoo hapa haraka sana kabla sijaja kukutafuta hapo. Kwa upande wa Rose, yeye alikuwa amebeba sufuria ambayo ilikuwa na maji ya moto. Sasa baada ya kuona ukimya ulikuwa umetawala pale ndani, alianza kumtafuta Catherine kuanzia chumba ambacho alichokuwa akiamini kwamba Catherine anaweza akawepo mule ndani, ila hakufanikiwa kumuona. Hivyo Rose aliweza kutoka nje na kuanza kuangaza huku na kule, lakini bado hakufanikiwa kumuona Catherine. Rose aliamua kurejea ndani na kuanza kutega kamera kwenye chumba ambacho alichukua kilala yeye na Moses. Yeye alikuwa akiamini kwamba chochote kinaweza kutokea endapo Moses akirudi na kukuta Catherine hayupo hapo nyumbani. Sasa kwa upande wa Sara, yeye Rakma baada ya kufanyiwa vipimo aliweza kupatiwa dawa pale na alitoka nje pale kwa ajili ya kumfuata Sara ili waweze kuondoka. Sara, tunaweza kurudi nyumbani sasa maana tayari nimeshafanywa vipimo, alizungumza Rakma, na Sara aliweza kuamka pale kwa ajili ya kuondoka. Mama! Ilikuwa ni sauti ambayo ilipenya kwenye masikio ya Sara, na Sara aliweza kugeuka pale ili kuangalia ni nani ambaye alikuwa akimuita. Alijikuta akipigwa na butwaa sana baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa akimuita ni nani. Sasa mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea? Huu ni mwisho wa sehemu ya 31. Kwa hiyo tunaendelea na sehemu ya 32 hapa hapa ndani ya Simulizi Arena na muda huu. Nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Na niseme kwamba sorry sana kwa kutokuwa hewani kwa simulizi hapa ndani kama ya siku mbili hivi. Hizi ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, lakini simulizi bado inaendelea kupatikana mpaka pale itakapokuwa imefika tamati. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti na mwandishi naitwa Steven Zakaria. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 32. Basi baada ya Sara kugeuka nyuma pale na kumuona Catherine ambaye alikuwa amesimama pale na jasho lilikuwa likimtoka kama mtu ambaye alikuwa ametoka kukimbizwa kwa muda mrefu. Kiukweli Sara alijikuta akipigwa na butwaa sana, na Catherine aliweza kufika pale alipokuwepo Sara kisha akamkumbatia na kuanza kulia. Wakati wa Rakma yeye alikuwa haelewi chochote kile ambacho kilichokuwa kikiendelea kwa sababu alikuwa hamfahamu Catherine ni nani. Kwa nini unalia mwanangu? Sara aliweza kumuuliza Catherine na alikuwa amemkumbatia, lakini Catherine bado hakuacha kulia. Kwa nini uliniacha peke yangu kwenye mateso wakati wewe ndio ulikuwa furaha yangu? Kwa nini lakini mama? Aliweza kuuliza Catherine huku machozi yakiendelea kumtoka. Hebu futa machozi kwanza, nitakueleza kila kitu mwanangu. Aya, twende nyumbani kwanza, alizungumza Sara na alikuwa akimfuta machozi Catherine. Kuna nini? Mbona sielewi? Rakma aliweza kumuuliza Sara. Huyu ni mwanangu pia. Unasemaje? Aliuliza Rakma kwa mshangao. Twende nyumbani kwanza. Hii sio sehemu sahihi ya kuzungumza mambo yote haya. Tukifika nyumbani nitakwambia kila kitu, aliweza kuzungumza Sara na alikuwa amemshika mkono Catherine. Hivyo aliweza kuanza safari ya kurejea nyumbani. Na Rakma alijikuta akiwa na maswali mengi sana. Wakati huo Justin yeye alikuwa kimya muda wote akimtazama Catherine. Catherine aliweza kabisa kumkumbuka Justin na alikuwa akimtazama kwa wakati huo kwa sababu alishawahi kumuona sehemu. Kwa upande wa Rose, yeye alikuwa akimpa taarifa Mr. Moses.
Mme wangu, Catherine ameondoka na sijui yupo wapi. Yaani nimemtafuta ila sijamuona kabisa, alizungumza Rosie, na kitu kile ambacho kiliweza kabisa kumshtua Mr. Moses. Unasemaje? Aliweza kuuliza Moses kwa mshangao. Catherine ameondoka na sijui yupo wapi. Nimejaribu kumtafuta ila sijamuona. Rose aliweza kutoa jibu hilo, na baada ya jibu hilo Moses aliweza kukata simu yake na kutoka pale ofisini haraka sana. Aliingia kwenye gari lake na kuianza safari ya kurejea nyumbani, huku kichwani akiwa na mawazo sana. Sasa baada ya robo saa, Mr. Moses alikuwa ameshafika pale nyumbani kwake na kuingia ndani kwake haraka sana, ambapo aliweza kumkuta Rose akiwa chumbani. Rose, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimetokea, maana naona kabisa kwamba haya ni maigizo haya. Mr. Moses aliweza kumuuliza Rose na alikuwa akimtazama kwa hasira. Kama nilivyokuambia, Catherine ameondoka na sijui ameenda wapi. Nimejaribu kumtafuta ila sijafanikiwa, aliweza kujibu Rose, yani kirahisi rahisi tu. Kwa nini ameondoka? Niambie kwa nini ameondoka? Aliuliza Moses kwa hasira sana na alikuwa akimtazama Rose. Mimi sijui kitu gani ambacho kimesababisha mpaka aondoke. Sasa kwa hiyo anaweza kuondoka bila sababu? Rose, unajua kwamba nimekuvumilia kwa muda mrefu sasa. Hapa inatosha. Sioni sababu ya kuendelea kukufumbia macho mambo yako ambayo sifurahishwi nayo. Naomba uniambie kipi kimesababisha mpaka Catherine aweze kuondoka hapa nyumbani? Niambie Rose. Aliuliza Moses na alikuwa akimtazama Rose. Sasa mbona unanitazama kama mimi ndiye ambaye nimemwambia aondoke? Mimi mwenyewe sijui alipokwenda. Sitakuendelea kunipa lawama wakati sihusiki na chochote. Alizungumza Rose kwa sauti ya juu na alikuwa akimtazama Moses kwa hasira. Sasa baada ya Rose kuzungumza vile, Moses aliweza kumsogelea Rose kisha akampiga kofi kali sana ambalo lilimfanya Rose aweze kupepesuka na kudondokea pale kitandani. Yaani nakuuliza alafu unanijibu kwa jeuri kama mimi vile ni mtoto wako, aliongea Moses na alikuwa akisogea pale ambapo Rose alikuwepo amelala. Alikuwa akiugulia maumivu makali sana baada ya kupigwa kofi zito sana usoni mwake. Naona umenichoka sasa. Uweze kunipiga namna hii wakati mimi sina kosa lolote. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Au mwanaume upo upo tu, hujui hili wala lile. Rose alijikuta akiongea kwa sauti na alikuwa akitamka maneno ambayo hayakumpendeza kabisa Moses. Rose, naona sasa unavuka mipaka. Hayo maneno unayoongea unazidi kunizidishia hasira. Nitakuharibu sasa hivi. Nakwambia kabisa nitakuharibu sasa hivi. Alizungumza Mr. Moses na alikuwa akiongea na hasira sana. Yaani kiukweli Moses alikuwa akimpenda sana binti yake kama tunavyojua. Na kitendo cha binti yake kuweza kuondoka hapo na hajapata majibu kamili kilikuwa kikimkera sana Mr. Moses. Na kama tunavyojua kwamba Rose alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye kiburi, ambaye anaweza kujibu chochote kile alichokuwa kitaka kukisema kwa wakati huo. Sasa Mr. Moses alikuwa amemchukia sana Rose kwa wakati huo. Sasa kwa upande wa Sara, yeye alikuwa na Catherine na walikuwa wameshafika pale nyumbani ambapo alipokuwa akiishi Sara. Catherine binti yangu, hapa ni nyumbani kwangu ambapo ninapoishi na mdogo wako. Huyu ni mdogo wako anaitwa Justin. Uone kwamba amefanana na baba yako, alizungumza Sara na alikuwa amemkaribisha pale Catherine nyumbani. Mama, Unajua kwamba nilikuwa namwangalia sana. Pia moyo wangu ulikuwa na wasiwasi. Kweli nikahisi huenda ulishaolewa. Hakika Mungu ni mwema sana. Naamini iko siku baba akikuona atafurahi sana. Alizungumza Catherine, na baada ya hapo alikwenda pale kumnyanyua Justini. Wakati wa Rahma alikuwa kimya tu akisikiliza maongezi kati ya Sara pamoja na Catherine. Catherine, ulijuaje kama nipo huku? Mama, ni story ndefu sana, ila sina budi kukueleza niliyopitia mpaka kufikia hapa leo. Alizungumza Catherine, na alianza kumhadisia pale Sara kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pindi Sara alipokuwa ameondoka pale. Baada ya kumweleza mambo yote hayo, pia alimweleza jinsi alivyokuwa amefika pale hospitalini na kumuona Sara kwa mara ile ya kwanza ile pale hospitali. Pole sana mwanangu kwa uliopitia. Naomba unisamehe kwa kutokukwambia kwamba mama yako alikuwa ameshafariki. Nilikuwa natambua yote hayo mapema, ila nilishindwa kukwambia kwa sababu niliamini kwamba utaumia sana. Alizungumza Sara. Unajua imenishangaza sana kusikia mwanamke mkatili kama huyo mnayemwelezea hapa. Inashangaza sana. Hakika maana aweze kumfanyia ubaya wa namna hii mtoto wa mwanamke mwenzake. Rahma aliweza kuongea kwa mshangao baada ya kusikia yale mazungumzo ambayo Sara alikuwa amezungumza na Catherine. Mama, kuna kitu ambacho hujakijua mpaka sasa, ila mimi nimekijua na kiliniumiza sana. Rose ndio sababu ya kufa mama yangu. Alienda kwa mganga na kusababisha mama yangu apoteze maisha akiwa na lengo la kuwa na baba ili aweze kufurahia mali za baba. Aliweza kuzungumza Catherine na kumwacha Sara pamoja na Rahma kwenye mshangao wa hali ya juu. Inashangaza sana kusikia jambo kama hili. Hakika Rose ni mnyama sana, yani hastahili kabisa kuwa binadamu. Alizungumza Sara, na alikuwa ametawaliwa na huzuni. Ah, kiukweli inauma sana. Ila nikupongeza kwa ujasiri uliokuwa nao. Ni ngumu sana kuishi na mwanamke wa namna hiyo ambaye anakufanyia mambo mabaya kiasi hicho. Rahma aliweza kumpongeza pale Catherine, naye alionekana kuumizwa sana na yale maneno ambayo aliyokuwa amezungumza Catherine. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea kwa upande wa Moses na Rose, mambo hayakuwa mazuri kabisa. Kwani Moses alikuwa hahitaji kabisa utani. Alikuwa akitaka Catherine aweze kurejea pale nyumbani. Sasa kwa kuwa umeruhusu Catherine aondoke, basi na wewe utaondoka hapa, maana nimekuvumilia kwa muda mrefu sana, na hapa tulipofikia hakuna sababu ya kuendelea kulea matatizo. Sitaki kabisa. Alizungumza Moses, na alikuwa akionyesha kwamba hakuwa na utani wowote ule baada ya Catherine kuondoka hapo nyumbani. Sasa mbona lawama zote unazileta kwangu? Kwani mimi ndiye nimemwambia kwamba aondoke au ni akili yake mbovu tu? Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini ameondoka, maana hakukuwa na sababu ya kufanya mpaka aondoke siku ya leo. Usinipe lawama bwana, yani juu ya hili. Rose alijikuta akiongea kwa hasira pia. Sasa iko hivi, nenda kamtafute Catherine mpaka uhakikishe kwamba unampata. Ikishindikana usirudi hapa nyumbani kwangu. Umenisikia? Alizungumza Moses na alionyesha kabisa kwamba bado hakuwa na utani kabisa na lile swala. Yaani mimi sielewi kwa nini unanibebesha dhambi ambayo mimi sijaifanya. Yaani mimi sijui kwa nini jamani. Alizungumza Rose. Sasa naomba uondoke hapa nyumbani kwangu, na ili urudi hapa inatakiwa uje na Catherine. Kama utashindwa basi usirudi hapa, pumbavu mkubwa wewe. Aliongea Moses na kuanza kumtoa Rose nje kwa nguvu, ambaye alikuwa akitoa maneno makali sana kwa Moses. Ila Moses aliendelea kumtoa Rose nje.
Baada ya hapo aliweza kufunga geti kisha karudi ndani. Rose alikaa nje pale kwa dakika kadhaa hivi akitafakari ni jambo gani aweze kufanya. Yaani huyu mbwa nikimpata huyo atajua mimi ni nani, mshenzi mkubwa huyu, alizungumza Rose, na baada ya hapo alianza kuingia mtaani kuanza kumtafuta Catherine. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo? Je, Rose atafanikiwa kumpata Catherine? Na vipi Moses kweli amedhamiria kumfukuza Rose moja kwa moja? Na Rose atafanikiwa kwenye ule mpango wake wa kuchukua mali za Moses? Sasa mpenzi msikilizaji, mimi ni sio mwongeaji sana, niseme kwamba tukutane katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 33 na sehemu ya 34, kuweza kujua nini ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti. Mwandishi naitwa Steven Zakaria. Kwa mawasiliano basi unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716 61 62 79, na mwandishi unaweza kumtafuta kwenye nambari ya simu 0620 68 39 36. Basi vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment na kusubscribe channel ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile mkaribishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika simulizi na kupenda Cinderella. Bye bye.